Ni safari ya takriban ya dakika 25 kutoka bandari ya Mkokotoni hadi wilaya ndogo Tumbatu kisiwani Unguja. Lengo na madhumuni ya safari hiyo ni uzinduzi wa mradi wa kituo cha kompyuta kwa umma katika skuli ya sekondari Tumbatu. Mara baada ya kuzindua mradi huo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Amour Hamil Bakari, amesema dhamira kubwa ya kuzinduliwa kituo hicho ni kuhakikisha wanafunzi wa ngazi zote wanajifunza teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuendana na wakati uliopo.
Maendeleo haya yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na teknolojia ya habari ya mawasiliano ambayo kwa ufupi tunaita TEHAMA. Hivyo wanafunzi wa ngazi zote ni lazima wajifunze TEHAMA, ndugu walimu. Wasipoweza kujifunza TEHAMA, tunaweza tukawacha nyuma katika ile dira yetu ambayo nimeitaja hapo nyuma, hasa ukizingatia kwamba ulimwengu wetu huu wa sasa ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA Zanzibar, Esuvata Aisa Masinga, amesema TCRA itahakikisha inazifikia skuli zote zilizopo katika visiwa vidogo na kuzipatia kompyuta kadiri bajeti itakavyoruhusu, huku mwalimu mkuu wa skuli ya Tumbatu Sekondari Jaala Pando Hamisa akiahidi matumizi sahihi.
Lengo ni kuhakikisha kwamba hata na watu wa kwenye visiwa, ndani ya kisiwa wanapata mawasiliano. Na wao pia wanaweza watoto wakapata elimu pia. Tusiwasahau. Yale maeneo ambayo tunafikiria kwamba yamesahaulika, au sio kwamba yamesahaulika, sio rahisi kuyafikia, basi sisi tuyafikie.
Tuvienzi na tutaendelea kuvienzi. Tutaendelea kuvienzi na kuvitumia ipasavyo. Ni bora kwa upande wetu wanafunzi waharibu, tutoe taarifa kwamba kompyuta imeharibika, lakini kuliko ni kule kuzifungia moja kwa moja kwamba ziwe hazitumiki.
Jumla ya kompyuta 10 zimekabidhiwa kwa skuli ya sekondari Tumbatu zilizogharimu zaidi ya shilingi milioni 20 ambazo zitatumiwa na skuli ya sekondari Jongowe, huku wakifurahia mtandao wa intaneti bure kwa kipindi cha miaka 3.